Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo anakutana na viongozi wa Slovenia wanakotarajiwa kusaini maamuzi ya pamoja kuhusu huduma ya intaneti ya kasi ya 5G. Nchi za Ulaya zikiwemo Poland na Jamhuri ya Czech zimesaini makubaliano na Marekani ambayo yanawezesha wajenzi wa mitambo hiyo kufanya kazi yao bila kuingiliwa na serikali za nje ambazo hazina uchunguzi huru wa mahakama, hatua ambayo haihusishi China. Ziara ya Pompeo nchini Slovenia ni ya kwanza kwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani tangu mwaka 2011. Waandamanaji wamejitokeza kwenye barabara za Belarus kwa siku ya tano mfululizo wakipinga matokeo ya uchaguzi mkuu wanaodai umekumbwa na udanganyifu ili kuendeleza utawala wa kibabe. Mjini Minsk, wanawake wamebeba maua na kupanga foleni ndefu kuonyesha umoja kwenye barabara yenye shughuli nyingi katika maandamano ya amani. Maelfu ya watu wamekuwa wakiandamana tangu Jumapili wakitaka hesabu ya kura kurudiwa. Rais Alexander Lukashenko alipata ushindi mkubwa wa asilimia 80. Polisi wamekuwa wakitumia virungu, gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira kuwatawanya waandamanaji. Wizara ya mambo ya ndani ya Belarus imesema kwamba mtu mmoja amekufa na wengine 6,000 kujeruhiwa katika maandamano hayo. Serikali ya Taiwan imetangaza bajeti ya ongezeko la dola bilioni 1.4 kwa ajili ya ulinzi wa taifa mwaka ujao, huku China ikitoa maelezo zaidi kuhusu mazoezi ya kijeshi karibu na kisiwa hicho. China imeongeza kasi ya mazoezi yake ya kijeshi karibu na Taiwan ambayo inachukuliwa kama mkoa uliojiondoa kutoka China. Mnamo siku ya Jumatatu, Taiwan ilisema kwamba wapiganaji wa China walivuka mpaka wa Taiwan, siku ambayo waziri wa afya wa Marekani Alex Azar alikutana na Rais Tsai Ing-wen. Baraza la mawaziri la Taiwan limependekeza kutumia dola za Taiwan bilioni 453.4 kwa ajili ya ulinzi kuanzia Januari mwaka ujao, ikilinganishwa na dola bilioni 411.3 za mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 10.2. Argentina na Mexico zinashirikiana na maabara ya Uswizi kwa jina AstraZeneca katika kufanyia majaribio chanjo dhidi ya virusi vya korona. Argentina inatengeneza chanjo hiyo huku Mexico ikishughulikia namna ya kuiweka katika chupa na kuisafirisha katika kanda hiyo isipokuwa Brazil. Ushirikiano huo unalenga kutengeneza chanjo kati ya milioni 150 na 250 kwa watu wote wa Latin America ifikapo katikati ya mwaka 2021. Chanjo hiyo imetayarishwa na chuo kikuu cha Oxford na ni mojawapo ya chanjo zinazofanyiwa majaribio kote duniani. Kampuni ya AstraZeneca ilisema mwezi Julai kwamba ipo tayari kutengeneza chanjo bilioni 2 kwa bei nafuu.